Tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, blessed your day.
Bwana Yesu asifiwe sana mtazamaji wa Star TV. Karibu sana kwenye kipindi chetu kizuri kabisa Jumapili ya leo. Tuko na watumishi wa Mungu mbalimbali, lakini tumepata kibali cha kuwa na mtumishi wa Mungu John Chundu. Tutaenda kujifunza vingi, lakini ana mipango mingi. Kuna nyimbo ameziandaa ambazo ameziachia, ana nyimbo yake mpya kabisa, lakini pia ana nyimbo ambayo anatarajia kuiandaa. Pamoja na hayo ana mipango mingi, yote tutaendelea kuisikia hapa pamoja na yeye atatushirikisha mipango yake mingine. Karibu sana uendelee kutufuatilia. Uko na mimi Stella Shao, wewe mwalike na mwingine tujifunze kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana, amina.
Karibu sana kwenye kipindi chetu.
Asante. Asante sana.
Hii ni mara ya pili tena unakuja, karibu sana.
Ya, mara ya pili. Nashukuru Mungu. Ya.
Karibu, jitambulishe majina yako kwa uzuri kabisa.
Okay, mimi kwa majina naitwa John Chundu, ni mwimbaji wa Injili hapa Tanzania.
Okay.
Ya, ni hitmaker wa Kibali.
Okay.
Ndio wimbo wangu wa kwanza ambao niliutambulisha na almost ni kama miezi 6 ambayo iliyopita. Na sasa nimekuja leo kwa kutambulisha wimbo mwingine ambao nimeuachia hivi karibuni, hauna muda mrefu sana, ni kama wiki 2. Unaitwa Anajibu.
Okay.
Yes. Yeah.
Kwa nini anajibu? Kuna kitu labda umetendewa? Maana sasa hivi watu wengi wanasema hizo nyimbo za shukurani wenzenu wametendewa, nyie mnaimba tu, nyie bado. Vipi kwako, ni ulitendewa au kuna jambo gani?
Okay. Humu Anajibu, ukisikia jina la nyimbo limebeba maana ya kwamba anajibu, yani kuna baadhi ya mambo Mungu amenitendea kwa neema, yani kwa sababu bila neema yake nisingeweza kuwa hapa, umeona?
Okay. Okay.
Ya, na ndio maana kuna baadhi ya lines mule ndani inasema ni kwa neema yako Bwana mimi kufika hapa.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukawa hujaachieve kitu chochote, hujaachieve mali, hujaachieve pesa, lakini ile ni kwa namna tu ya Mungu kukupa uhai na kuwa mzima.
Okay.
Basi nikawa nimesema niandike wimbo wa kumshukuru Mungu, kwa sababu anajibu ninamshukuru Mungu kwa namna fulani. Kuna baadhi ya vitu amenijibu na kuna baadhi ya mambo amenivusha na kuniweka sehemu nyingine.
Okay. Okay.
Yes.
Kwa hiyo hii anajibu pamoja na kutendewa na vitu ambavyo umeona Mungu ametenda kwako mpaka umeandika nyimbo hii anajibu.
Yeah.
Mtu sasa, mimi hapa binafsi, watu wengine ambao wanatufuatilia wanaweza pia wakajumuika kuimba pamoja na wewe katika ushuhuda huu, au pia wanapoimba na wao wanamtukuza Mungu kwa namna nyingine.
Ndio. Yeah. Ni kwamba hii nyimbo of course imenilenga mimi, lakini kwa jinsi ilivyokaa, hata ukiangalia idea yake inamuongelea mtu binafsi yeye mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo ukiwa unauimba ule mwimbo automatically unakuwa kama unamwabudu Mungu moja kwa moja, na pia vile vile kwa namna, kwa nani, kwa wakati huo huo unamsifu Mungu.
Okay.
Yeah. Na ndio maana kuna lines pale inasema Bwana ndio mwokozi wangu, Bwana ndio mtetezi wangu, ni kwa neema zake.
Okay.
Unaona? Leo kufika hapa. Kwa hiyo kuna namna unamshukuru, kwa namna unamwabudu.
Okay.
Umeona? Na kuna namna fulani nimemuongelea Yesu kwamba yeye ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ni yeye tu, hakuna mwingine. Kwa hiyo kuna namna pia unamsifu na kumwabudu katika ule wimbo.
Okay.
Kwa hiyo ukijikuta unauimba ule wimbo unakuwa unafanya vitu viwili au vitatu kwa wakati mmoja.
Wakati mmoja.
Yes.
Okay. Kwa mtu yote anaweza akajumuika akaendelea kumtukuza Mungu kwa namna hiyo.
Mtu yeyote anaweza akajumuika kabisa yeye. Yeah.
Okay, lakini pia kabla tujaendelea kujua nyimbo zingine na mipango mingine ambayo uko nayo, kuna mada kidogo natamani tujadili, tujifunze.
Ndio. Ndio.
Hivi kuna umuhimu gani waimbaji wa Injili kujihusisha kwenye matukio ya wenzao, lakini pia kujihusisha kwenye mambo ya kijamii? Tuanzie hapo. John Chundu, wewe unajihusisha?
Okay. Kwenye mambo ya kijamii, tukianza kwenye mambo ya kujihusisha na waimbaji wenzangu, si ndio?
Okay. Na ya huduma, waimbaji wenzako wana event, wana nini?
Yes. Yeah. Hilo la kwanza, umuhimu ni mkubwa sana upo, na tunatakiwa sisi wasanii waimbaji wa Injili Tunahitaji kuwa na kujumuika kwenda kutoa huduma kwa pamoja, kwa sababu neno la Mungu linasema sisi wote wanadamu tunajumuika kwenda kujenga mwili wa Kristo.
Okay. Okay. Okay.
Yes, katika namna ya tofauti, yani katika namna ya kila mtu kulingana na kipawa alichokuwa amepewa.
Okay.
Umeona, kama mimi nina kipawa cha uimbaji, nina kipawa cha kusema neno, nina kipawa cha kuhubiri. Kwa hiyo inapotokea event, inapotokea ibada, tunapokuwa tumealikwa, ni vema kwenda, kwa sababu tunapokwenda pale tunaenda kumwakilisha Yesu, kwa sababu sisi ni vyombo ambao tumembeba Kristo. Kwa hiyo kitendo cha wewe kutoka na kipawa ambacho ulichokuwa umekibeba kwenda kwenye event ya mtu au kwenda kwenye ibada na kwenda kumsifu Mungu kwa pamoja ni muhimu sana kabisa kabisa.
Okay.
Kwa hiyo hilo nalipa 100% kabisa kwamba ni muhimu na inafaa ya.
Okay. Lakini pia kuna mambo ya kijamii. Unaweza kukuta kuna mwimbaji wa injili labda John uko sehemu fulani, watu wana subscribe kwenye YouTube channel yako, wanakusupport labda, lakini haujihusishi labda kwenye matukio mfano ya kijamii, majirani zako, misiba, matatizo mbalimbali. Hilo pia lina umuhimu gani? Manake watu wengi wa kijamii au watumishi wa Mungu na jamii zao tumekuwa kama mmeweka fensi. Wengi wao ni kama wameweka fensi. Mtu hata ukipita nje unasema pale anakaa mwimbaji fulani, pale anakaa mwimbaji fulani. Lakini wengi tunaona hawajihusishi kwenye jamii, yani kama kuna tatizo na wao kuonekana uwepo wao, ila tunawaona wanaingia na gari, wanatoka na gari, au wanaingia na kutoka.
Ya.
Wewe kwako, je, unalifanya na lina umuhimu gani katika mazingira tunaoishi ya kawaida?
Ndio. Ya. Kwanza tukianza na upande wangu mimi, hilo nalifanya kwa 100%.
Okay. Okay. Ndio.
Ninalifanya, najumuika na majirani, najihusisha na event, najihusisha na matukio kama misiba, matukio ya kusaidia yatima na nini.
Okay.
Ya, alafu niende sasa nikaongelee kwa jinsi lilivyokaa.
Okay.
Kitendo cha kuto kujihusisha sio jambo jema. Japo kama ulivyosema kuna maybe baadhi ya wasanii hawajihusishi sana, wanakuwa labda majirani wanasema tu wanakaa pale na nini. Hilo sio jambo jema kwa sababu tayari wewe niseme ni mwakilishi wa Yesu Kristo, wa Mungu amekupa hiyo huduma.
Okay.
Kwa hiyo kitendo cha wewe kuto kujihusisha kwa majirani, unaenda kujihusisha kwenye ibada nyingine huko mbali, unaacha wale majirani wa karibu ambao ndio jamii yako na nini, inakuwa sio jambo jema, kwa sababu nafikiri ni mitazamo yao au mtazamo wake huyo mtu anakuwa akajiwekea mtazamo wa kujifunga. Unaona? Mtazamo wake uko hivyo, yani kama anakuwa amejifunga, kwa sababu ile huduma ya Yesu Kristo, huduma ambayo tumeibeba, inatakiwa tuhudumu kwa kila mtu, na tuanze na watu wa karibu ambao ni majirani.
Okay.
Kwa hiyo mimi hilo nalipinga kwa wasanii, kama waimbaji wako hivyo, basi wabadilike kwa namna moja nyingine, wawe waanze kujoin, kujiunga na watu wa karibu na nini, ili mambo mengine yaweze kwenda.
Okay.
Yeah.
Asante sana. Nafikiri ujumbe utakuwa umefika, maana walengwa kabisa ni nyie.
Kabisa.
Tunatamani tuwaone mnajihusisha, kama kuna waimbaji ambao mnatufuatilia, lakini pia watumishi wa Mungu tunatamani kuwaona sana sana kwenye jamii, kwenye mazingira yale tu mnayotoka, kujihusisha na wanajamii ili huduma iendelee kusambaa. Huduma tu sio madhabahuni, sio kuimba tu, sio kufanya nini, kama vile ambavyo mnatushawishi kwamba tusubscribe, tuje makanisani, tuje tuangalie nyimbo zenu, lakini pia tunawahitaji kwenye jamii zetu muendelee kujihusisha. Inakaa poa sana, inakaa vizuri sana. Lakini pia mtumishi wa Mungu, tuje sasa, kuna nyimbo ambayo umesema iko jikoni sasa. Natamani uielezee kidogo ili tujue kuna kitu gani ambacho kipo jikoni, maana tupate hata harufu tu.
Ya, kweli ya Watanzania nimewaandalia kitu kikubwa sana ambacho Mungu amekiweka huko katika huo wimbo.
Okay.
Sidhani kama nitaruhusiwa kutaja jina, lakini naweza nikasema mada ambazo maybe nimeziongelea mule.
Okay.
Ya huo wimbo ni wimbo wa toba. Yes, na nasisitiza toba, kumwomba Mungu wangu anitoe kule niliko na kuniweka sehemu nyingine.
Okay.
Nimemsihi sana Mungu.
Okay.
Hiyo Zaburi imehusika humo kabisa kabisa. Kwa hiyo watazamaji
Okay. Lakini pia pamoja kwamba kitu kipo jikoni, lakini Tupate kidogo matumizi yaliyotumika kuandaa iko chakula, kwamba vitu vilivyotumika.
Okay.
Mfano sasa tunakuja nyimbo inaitwa hujasema kwamba inaitwa nini, lakini kuna toba ndani yake.
Yeah. Ndio.
Lakini kwa nini umeamua labda kuwe na toba ndani yake? Labda kitu gani kilipelekea ukaona hapa lazima tutubu kidogo?
Okay. Kuna wakati mwingine unaweza ukawa unapata idea kupitia msukumo, unaona. Nilikuwa na hiyo idea ni ya muda mrefu sana, ilikuwa iko ndani yangu.
Okay.
Nilikuwa sijaifanya bado, lakini kadri nilivyokuwa siku zinakwenda nilikuwa na rekodi nyimbo nyingine nyimbo nyingine, lakini ile idea ikawa inanijia, lile wazo la kwamba kuna namna unatakiwa uwaambie Watanzania, kuna uwakumbushe kwenye swala la toba, kwa sababu mule naongelea kwamba narudi kwa Mungu.
Okay.
Unaona, naongelea kwamba narudi kwa Mungu, ukiachana na mambo yote yaliyopita na nini, kwa sababu Mungu ni mwingi wa rehema, Mungu ni Mungu wa kusamehe na nini.
Okay.
Kwa hiyo na uhakika kabisa watu watahudumiwa kwa namna nyingi, kwa sababu watakapokuwa wanausikiliza huo wimbo na kuuimba, watakuwa nao wamekuwa connected kwenye swala la toba. Umeona? Kwa hiyo mpaka kusema kwamba kwa nini nilifikiria hicho na kwa nini nimeamua kufanya huo wimbo, naweza nikasema nilipata huo msukumo na kuanza na kutoa huo wimbo ili watu baadhi ambao wamekuwa wako mbali na Mungu, wamekuwa wamesahau njia zile ambazo zinampendeza Mungu, basi waweze kumrudia Mungu kwa wakati huu. Maana basi ukiona kwamba Mungu amenikumbusha hilo jambo, sio mimi peke yangu ambao nahudumiwa, linatuhusu wote, jamii na nini.
Linatuhusu. Okay.
Kwa hiyo nikaona ni muhimu sana kuwaletea watu toba, kwa sababu hata sisi wenyewe watumishi pamoja na mtu yoyote yule, unapoenda mbele za Mungu ni lazima kwanza uanze na toba.
Yeah.
Kwanza uanze na toba, zeni hata maombi yako yanakuwa ni rahisi sana kusikika. Kwa hiyo humu nimeongelea kwamba ni lazima kwanza uanze na toba mbele za Mungu, kwa sababu kumsifu Mungu au kumwabudu Mungu bila kujisafisha we mwenyewe, umeona?
Okay.
Na ndio maana neno la Mungu linasema muende mkajitakase wenyewe.
Okay.
Unajitakasa kwanza. Kwa hiyo kujitakasa kule ndo kuna ndani yake kuna toba na nini. Kwa hiyo nikasema basi nifanye huu wimbo ili watu waweze kumrudia Mungu kwa kufanya toba na kujitakasa wenyewe.
Okay.
Yeah.
Hiyo imekaa vizuri sana. Nafikiri toba ni ya muhimu kwa mtu yoyote yule.
Yes, yeah.
Toba inakufanya uwe karibu zaidi sana na Mungu. Lakini pia mtumishi wa Mungu, tunatamani kujua nini malengo yako, mipango yako katika tasnia hii sasa ya Injili. Umejipangaje John kama John, tofauti na hii project ambayo inakuja na hii nyimbo mpya ambayo tuko nayo, nini ambayo ni malengo yako au matarajio hapo baadaye?
Okay. Malengo yangu mimi kupitia huduma ya uimbaji,
Okay.
watu waweze kumjua Mungu, watu wafunguliwe wapate ufahamu.
Okay.
Umeona? Maana neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo tunapokuwa tunakuja na huduma ya uimbaji, kuna namna tunawakumbusha watu waweze kumrudia Mungu, kuna namna tunawakumbusha watu wafanye ibada, kuna namna tunawakumbusha watu wabadilike.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo mimi dhumuni langu na lengo kuu ni kwamba watu wamjue Mungu, wamjue Yesu Kristo.
Okay.
Yeah. Na pia watu watarajie vitu vizuri sana, watarajie nyimbo za kuabudu, watarajie nyimbo za kusifu, watarajie nyimbo za kutia moyo. Kwa hiyo niko full package. Namshukuru Mungu kwa kunipa ideas nyingi tofauti tofauti na ni nzuri, ili niweze kushare na Watanzania pamoja na watu wote.
Okay.
Kwa hiyo mimi lengo mwisho kabisa niseme lengo kubwa ni kwamba watu wamfahamu Mungu, wamjue Mungu, sio kimazoea. Unajua kuna watu wengine wanamjua Mungu ile kimazoea. Wanaenda tu kanisani kama anavyoenda wengine, anarudi kwa sababu alizaliwa katika hiyo familia, sawa, wanaenda kanisani, lakini mpaka leo anaenda kanisani anarudi, lakini hajui kwa nini anamwabudu Mungu na anajua kwa sababu gani anamwabudu Mungu.
Okay.
Na wengi sana hawajui kusudi lao kwenye maisha, kwa sababu kuna mtu mwingine anaishi hajui kusudi Mungu aliyomuumbia. Kwa hiyo humo katika package ya nyimbo zangu, katika playlist ya mwakani nitakuja kuongelea nyimbo katika baadhi ya nyimbo nitakuja kuongelea kusudi mtu ajue, yani kwa namna ya uimbaji.
Okay.
Yes, ili mtu aweze kujua kusudi lake amwabudu, kwa sababu kumwabudu Mungu kunakuwa na nguvu kama unajua kusudi ambalo ameliweka ndani yako.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo unakuwa utembei gizani, unakuwa unatembea kwenye mwanga.
Okay.
Yeah. Yes.
Lakini hapo kuna uinjilisti ndani yake. Wakati tunaendelea kuongea naona sasa ushavuka kwenye uimbaji umekuja kwenye uinjilisti. Vipi sasa tofauti na kuimba, labda una karama nyingine labda?
ambayo unaitumia?
Kwenye hilo naweza nikasema, unajua vipawa, vile vipawa vya Roho Mtakatifu ambavyo Mungu ametupatia watu, sawa? Kama hichi kipawa cha uimbaji. Uimbaji ni uinjilisti. Naweza nikasema uimbaji ni ku preach gospel kwa namna ya kuimba.
Yeah. Ndio.
Na mimi sina tofauti sana na yule mtu ambaye anakaa kwenye madhabahu na kulisema neno la Mungu. Mimi ninalisema kwa njia ya kuimba.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo naweza nikasema kwamba pia naweza nikasema pia hilo niliwekeje? Niliweke kwamba vile vile sio okay, umeniuliza kwamba huduma nyingine labda ya na kipawa gani.
Yeah, okay.
Naweza nikasema Mungu anakutengeneza taratibu.
Ndio.
Mimi naweza siwezi kusema moja kwa moja kwamba Mungu amenipa huduma gani, amenipa unabii, amenipa uinjilisti, amenipa nini ukiachana na huu uimbaji. Lakini kadri unavyozidi kwenda kuna element naziona ndani yangu ni kwamba baadaye huko Mungu atakapozidi kuniweka katika viwango vikubwa, naweza nikaja pia nikaja kuwa na mwinjilisti mkubwa tu na nini.
Okay, na ndivyo ilivyo.
Yes.
Tunaona watumishi wengi walianza kama waimbaji, lakini leo wako madhabahuni kama wachungaji.
Yes, yeah.
Kila mtu anatumika kwa namna nyingine.
Yeah.
Unakuta ni mwimbaji lakini ana package nyingine.
Na package nyingine, yes.
Kwa hiyo mtu mmoja anakuwa yuko full package.
Kabisa, kwa sababu Mungu anapoanza kukufunulia waga hakupi full kwamba wewe ni mtu fulani, ila kwa sauti ya Mungu na kwa lugha ya Mungu iko tofauti kidogo.
Okay. Ndio. Ndio.
Anaweza akawa anakuvuta, atakuleta utaanza, atakuleta kwenye uokovu.
Ndio.
Baadaye kile kipawa kilichokuwa kimefifia zamani kitaanza kushine, maybe cha kuimba au cha kufanya nini. Kwa hiyo utakavyoanza kuimba, kadri unavyozidi kwenda ndio yeye anavyozidi kukupa message mpya kwamba utakuwa ni mwinjilisti, utakuwa katika level fulani, utafika, utakuwa ni mchungaji.
Okay.
Kwa hiyo tuko katika safari hiyo yani, yes. Kwa hiyo utakapodhihirika, Mungu atakapodhihirika ile full, tutaona.
Okay.
Yeah.
Hiyo imekaa vizuri zaidi. Lakini pia mtumishi wa Mungu, tukiachana na vitu vingi ambavyo umezungumzia, sio vingi tu lakini ni vingi vizuri ambavyo kama mtu anatufuatilia anapata kitu.
Kabisa. Ndio.
Mwingine anajiandaa aende kanisani, lakini akisikia kwamba kuna kusudi la Mungu ambalo linampeleka huko kanisani, atakuwa active hata huko anakoenda.
Yes.
Lakini pia kitu kingine labda tumeona katika nyimbo na ni vitu unafanya peke yako, haujafikiria labda kufanya collab, kuwashirikisha waimbaji wenzako, au labda kuna mtumishi wa Mungu unatamani kufanya naye collab labda?
Okay. Kolabo zipo na hiyo plani ipo, na watumishi ambao nafikiria kufanya nao kolabo wapo almost.
Okay. Okay.
Yupo kama msanii kama Paulo Clement, yes, Paul yupo, Walichupa, naona yupo Kibonge wa Yesu. Ni watu ambao
Ningekuuliza Kibonge, kwa nini hujamuweka? Kwa sababu mnalandana kidogo na Kibonge.
yeah.
Nilikuwa nakuja huko.
Ulikuwa unakuja huko ya, ndio maana nimemweka, of course tutakuja kufanya, lakini ifahamike kwamba kwa mwakani ndipo nitakapoanza kuachia kolabo za wasanii ambao nimefanya, nimeshirikiana na wasanii wengine.
Ehe. Yeah. Ndio. Okay.
Kwa mwaka huu nitamalizia nyimbo yangu ambayo nimefanya peke yangu, nyimbo kama mbili, Mungu akisaidia, kama muda utakuwa unatosha, maana plani yangu ni kuachia nyimbo mbili.
Okay.
Yes, lakini kama muda utakuwa hautoshi, basi tutafunga mwaka na wimbo mmoja. Yeah.
Kwa hiyo tukutarajie na wewe kuwa mwanafamilia wa Music Surgery, maana huko ulikotoka au unaofanya nao collab wengi wako Music Surgery, na wewe tukutarajie utaongezeka huko.
Mungu akipenda naweza kuwa mwanafamilia, lakini kwa sasa bado haijafahamika sana.
Okay. Karibu sana, kwa sababu hata mimi ni mwanafamilia wa Music Surgery.
Asante sana. Oh, okay. Basi asante sana.
Karibu sana.
Nashukuru kwa kunikaribisha.
Okay, karibu sana.
Yes, asante sana.
Okay, lakini pia watumishi wa Mungu mnaimba sana, tunashukuru kwa huduma zenu.
Ndio.
Wengine mnajumuika kwenye mambo mbalimbali, lakini sasa hivi pia tumekuwa na ile akili, watumishi wa Mungu wamekuwa na akili, tukiwaalika mahali tunajua kabisa mmetumia gharama, tunawasapoti kwa namna hiyo.
Ndio. Ndio, yes. Ndio.
Sasa hivi kidogo hata kama kuna wale watumishi ambao hawasapoti ni wachache tofauti na huko nyuma.
Kabisa, yeah.
Lakini pia watumishi wa Mungu, je, nyie mnajishughulisha na vitu vingine au ndo mnaalia madhabahuni vya kwenu mnavipata madhabahuni kwako sasa binafsi?
Okay, ya kwangu ya. Ngoja nijiongelee mimi. Kwa upande wangu mimi, Najishughulisha na kitu kingine.
Okay. Okay.
Yeah, najishughulisha na kitu kingine kwa sababu kwa jinsi ninavyoona Mungu amenipa kipawa, lakini hajanipa mipaka ya kusema kwamba usifanye hiki, usifanye hiki na nini.
Okay.
Unaona? Kwa sababu tunaona hata manabii wakina Ibrahim walikuwa wanaabudu Mungu na bado walikuwa ni wafugaji wakubwa, wafanyabiashara wakubwa kabisa kabisa.
Okay. Yeah. Exactly.
Kwa hiyo mimi nipo, kuna kitu kingine nafanya ambacho kinaniingizia kipato na pia namwabudu Mungu kwa kupitia uimbaji, nao naufanya na nimeuweka kama career na kitu kikubwa sana kwangu.
Okay. Ndio. Okay.
Yes. Kwa hiyo yote nafanya.
Kuna mtu anatutazama hapa lakini ni kijana, pengine yeye hafanyi kazi, labda alisoma hajapata ajira kulingana na kitu alichosomea, lakini ana kipaji, labda ni mwimbaji na vitu kama hivyo, lakini yeye anafikiria tu kwamba akiimba Watanzania tukimjua, akirekodi nyimbo zake zikisikika kwenye television, kwenye maredio, hapo ndo atakuwa amefanikiwa, ataweza kumudu gharama zake za kila siku, mahitaji yake muhimu kupitia uimbaji.
Ndio? Yeah. Yes.
Unamshauri nini mtu namna hiyo?
Mimi nachomshauri kabla hajaingia katika kumuabudu, hajaingia katika kufanya huduma ya uimbaji, anatakiwa ajue lengo ni nini lililomweka pale.
Okay. Okay.
Kwa sababu katika lengo akishajua kwamba mimi ni lengo ni kujenga mwili wa Kristo, kwa wakati huo kwanza yeye hatuangalia nini? Hatuangalia ile faida kwa wakati huo, kwa sababu wewe katika kufanya kazi ya Mungu, kadri unavyozidi kufanya kazi ya Mungu, Mungu ndio atakavyokuinulia watu wa kukupa malisho, atakuinulia.
Okay. Ndio.
Hata Elia katika kipindi kile cha njaa, Mungu alimuinulia kunguru akamletea chakula.
Yeah.
Kwa hiyo wasikae wakaangalia kwamba mimi nitakapoenda kutoa wimbo mmoja basi hapo hapo nitapata hela, kwa sababu waga mafanikio waga yapo mwishoni.
Okay.
Yes, mwishoni kabisa ndio unakuja kuona. Unaona? Kwa hiyo wawe wavumilivu, wawe wastahimilivu wanapokuwa wanamwabudu Mungu kwa huduma ya uimbaji, wajue kwamba
Okay.
wanawekeza kabisa na Mungu atawapa. Lakini vile vile wasiache kufanya kitu kingine ambacho kinaweza ikawa kinawapa kipato kwa wakati huo. Kwa sababu naweza nikasema mziki una stage, unaanza, utatoa nyimbo, utafanya promotion. Hauna garantia ya kusema kwamba mimi nitakapoanza kuimba leo, baada ya wiki moja au baada ya miezi miwili niweze kuanza kupata mafanikio.
Tafanikiwa.
Hapana, inaweza ika take time, miaka miwili, mitatu, minne, mitano, miaka 10 ndio ukaanza kuona mafanikio. Kwa hiyo waende na mtazamo huo kwamba nafanya, lakini haimaanishi kwamba nitakapopeleka nyimbo redio, nitakapo perform kwenye ma event ya nani nitapata pesa.
Ndo hapo atafanikiwa, yeah.
Hapana, wasiwe na mtazamo huo. Wachukulie ule mtazamo kwamba naenda kuperform kulisema neno la Mungu.
Okay.
Unaona? Naenda kufanya wimbo, naenda kumtangaza Kristo.
Yeah.
Unaona? Hapo hapo katika wewe ukiwa una wazo la kwenda kumtangaza Kristo, Mungu atainua mtu wa kukusupport.
Okay.
Yes.
Maana imekuwa sasa wa kwetu sisi huku kanisani tunasema wachungaji wanasema tu wanaomba tu kanisani hawafanyi kazi, waimbaji nao mkaja mnataka kula hapo hapo madhabahuni. Kwa hiyo kwa njia hii naamini waimbaji ambao wanatufuatilia, na kama kuna mwimbaji huko hapo ambao unatufuatilia, mtumishi wa Mungu yote, zingatia maombi, Mungu kwanza, lakini pia kazi ni muhimu kwa sababu mkono unaofanya kazi ndio mkono unaotajirisha.
Kabisa.
Kwa hiyo kwa pamoja kama watumishi wa Mungu tukijihusisha kwenye huduma, tukijihusisha kwenye kazi, mafanikio yatakuja.
Yes.
Lakini pia mtumishi wa Mungu, huu ni wakati wako wa kutambulisha platform ambazo unazitumia ambao Watanzania, watazamaji wanaokuangalia waweze kufika na kukusupport.
Ndio. Ndio.
Karibu.
Okay, napatikana katika platform zote, napatikana katika social network zote kwa jina la John Chundu.
Okay.
Ukiandika John Chundu TikTok, Instagram, YouTube, Facebook pamoja na mitandao kama Boomplayer, Spotify, umeona, Apple Music, napatikana kwa hilo hilo jina John Chundu.
Okay.
Yeah.
Na kwa haraka haraka namba yako ya simu itaje, afu irudie mara mbili.
Ndio? Okay. Sawa sawa. Namba nayotumia napatikana muda wote ni 0656 27 85 33.
Okay.
0656 27 85 33.
Okay. Na hii mitandao umeitaja mingi mingi, platform nyingi nyingi ambazo uko nazo. Kuna mwimbaji ambaye yuko na YouTube na hiyo anahangaika nayo, watu wa subscribe, wa subscribe, wa subscribe kila siku.
Ndio.
Unamwambia nini kwa ufupi tu umuhimu wa hizi platform zingine?
Okay. Ya, swali zuri sana. Ni kweli waimbaji wengi wa Injili wanahitaji wapate hii elimu nyingine, wasitegemee tu YouTube peke yake kuambia watu wakasubscribe, japo ni muhimu, lakini kuna mitandao mingi sana.
Okay.
Unaweza ukapeleka nyimbo zako ukawawekea Watanzania.
Okay.
Hii itakusaidia wewe mwimbaji wa Kitanzania ukapatikana mpaka nchi za nje.
Okay.
Nchi nyingine wanatumia baadhi ya platform nyingine ambazo sisi huku hatuzitumii sana, wao wanazitumia.
Ndio zinawatambulisha.
Kwa hiyo utakapojitahidi kwenda kujiunga huko, nyimbo zako zitapatikana karibia dunia nzima na nini.
Okay.
Ya, kuna Boomplay, kuna Spotify, kuna Apple Music na nini na nyingine nyingi sana.
Okay.
Yeah.
Naamini mwimbaji wa nyimbo za Injili, mtazamaji ambao unakaribia kuwa mwimbaji, mtumishi wa Mungu, umeelewa vizuri namna ya kutumia mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii inasaidia sana kukuza uimbaji wako, hasa waimbaji. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu ambaye unatuangalia. Mungu aendelee kukubariki. Lakini pia nina shukrani zangu za dhati kwa watu ambao wanaandaa kipindi chetu. Kuna gavana ambaye anaandaa kipindi chetu, lakini pia kuna Fredi ambaye ndo anatufanya hapa tunang'aa, mnatuona hivi kwa uzuri kabisa, kama nimevaa miwani unaiona vizuri. Mungu akubariki sana. Lakini pia kuna muandaaji ambaye ni Gazuko. Mungu awabariki sana. Hawa ni watu ambao wanatusapoti kikamilifu zaidi kuhakikisha kila siku tunapokaa hapa, kila Jumapili unapata kipindi bora na kizuri zaidi. Lakini pia nichukue nafasi hii kwa watazamaji wote wa kipindi chetu ambao umekuwa umetuangalia. Naamini kuna familia ambayo inatufuatilia kila siku. Kuna siku nilikaa kama hapa, nilikuwa na mtumishi wa Mungu, Mungu wa mrehemu MC Pilipili, tukafanya naye kipindi kizuri zaidi. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kusema pole kwa familia, lakini pia kwa mke na mtoto ambao wamepoteza mtu wao wa karibu sana, lakini kwa wote ambao tumempoteza mtu wetu, na mimi pia ninatoa pole, lakini pia nimeumizwa na hicho kilichotokea, kwa sababu kwenye kipindi kama hiki tulikuwa naye tukapata muda mzuri sana. Kwa hiyo Mungu amrehemu popote alipo. Bwana ametoa na Bwana ametoa. Jina la Bwana libarikiwe. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Stella Shao. Mungu akubariki. Amina.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia.